Mpendwa mtazamaji na msikilizaji wa U Media ama Upashanaji Media, nikukaribishe tena kwa mara nyingine uendelee kupata kufahamu zaidi kuhusiana na historia ama simulizi ya mababa watakatifu waliowahi kushika nafasi ya kiti cha Baba Mtakatifu tangu enzi ya Mtume Petro. Na kama utakumbuka, katika mfululizo wa simulizi hii tulisimama kwa muda kwa sababu ambazo zilikuwa nje ya uwezo wetu, na katika sababu hizo hizo zilizokuwa nje ya uwezo wetu tuliishia kufahamu zaidi kuhusu kiti hiki cha halifa wa Mtume Petro hadi Baba Mtakatifu wa 75, na baadaye tuliluka na kuanzia Baba Mtakatifu wa 88. Hivyo basi ni vema nikakurejesha kidogo kuanzia Baba Mtakatifu wa 76 ambaye aliitwa Vitaliano, aliyedumu katika kiti cha upapa kuanzia mwaka 657 hadi mwaka 672. Baba Mtakatifu Vitaliano anajulikana hasa kwa sababu alikuwa mpenda amani, ijapo alitendewa vibaya sana na Kaisari mwenyewe. Alimtetea mwana wake. Huyu Kaisari alisumbuliwa sana na Waislamu walioanza kuchukua sehemu kubwa sana za dola yake huko masharikini. Kwa sababu hizi ama hii, hata ugomvi wa kidini ulififia. Akafuatia Baba Mtakatifu wa 77 Adeodatus wa pili mwaka 672 hadi mwaka 676. Hatimaye Baba Mtakatifu Donusi alikuwa wa 78 kuanzia mwaka 676 hadi mwaka 678. Hata wakati wa utawala wake ulikuwa shwari kabisa. Agato ni Baba Mtakatifu wa 79 aliyedumu kuanzia mwaka 678 hadi mwaka 681, na wakati wake ulitokea mtaguso mkuu wa sita huko Konstantinopolis. Baba Mtakatifu wa 80 ni Leo wa pili. Alikuwa papa mwenye elimu na utakatifu. Akafuatia Baba Mtakatifu Benedikto wa pili mwaka 81 na alidumu kuanzia mwaka 684 hadi mwaka 685. Akafuatia na Yohane wa tano akiwa ni Baba Mtakatifu wa 82 kuanzia mwaka 685 hadi mwaka 686. Yeye ni wa kwanza wa mapapa 9 waliotoka katika kanisa la Mashariki, yaani Wagiriki au Waasiria. Alifuatia na Papa wa 83 Konon aliyedumu Kuanzia mwaka 686 hadi mwaka 687. Alikuwa ni mtu mwenye uadili na elimu. Sergius wa kwanza alikuwa ni papa wa 84 kuanzia mwaka 687 hadi mwaka 701. Kaisari Justiniani wa pili alipojaribu kuchafua mambo ya kanisa, papa huyu alijitetea. Hata alipotaka kumfunga, watu walitumia silaha dhidi ya watumishi wa Kaisari. Papa huyu anasifika kwa kuingiza sikukuu za Bikira Maria kama mweuo wa Bikira Maria, kuzaliwa Bikira Maria, kupashwa habari Bikira Maria katika kanisa la Magharibi. Pia alimtuma Askofu Willibrord kuwa misionari wa kaskazini. Baba Mtakatifu wa 85 Yohane wa sita kuanzia mwaka 701 hadi mwaka 705. Wakati wake ukawa wakati wa fujo na vita. Akafuatia Yohane wa saba mwaka 86 kuanzia mwaka 705 hadi mwaka 707. Papa huyu anajulikana bado kwa ajili ya majengo yake, hasa picha yake ipo nayo imetengenezwa kwa mawe madogo madogo, yaani mozaiki. Papa wa 87 ni Sisinius. Ni papa aliyedumu kwa siku 18 tu, mwaka 708. Habari zake fuatilia zaidi katika vitabu vya simulizi na mafundisho, utajua zaidi. Mpendwa msikilizaji, na kwa leo tuishie hapo. Taendelea tena kufahamu zaidi kuhusiana na kiti cha halifa wa Mtume Petro, kuanzia yeye mwenyewe Mtume Petro hadi kufikia hivi sasa kwa Baba Mtakatifu wa 265, Baba Mtakatifu Francisco.